Kata ya Ugunga, kitongoji cha Mkuyuni, wilaya ya Kaliua, kuna utekelezaji mkubwa wa ujenzi wa zahanati ambapo mradi huu umefikia hatua ya umaliziaji. Kiasi cha shilingi milioni 29 zimetumika mpaka sasa. Nguvu za wananchi milioni 8, mchango wa halmashauri milioni 15 pamoja na bati zote, ofisi ya mkuu wa wilaya milioni 2, ALAT mkoa milioni 2, mfuko wa jimbo milioni 2. Afisa mtendaji wa kijiji cha Limbula Siasa ndugu Bakari Kilanga hapa anasoma taarifa hiyo.
Gharama ya mradi mpaka kukamilika ni shilingi milioni 44. Michango ya jamii ni shilingi milioni 8,212,000. ALAT mkoa shilingi milioni 2, mfuko wa jimbo shilingi milioni 2, ofisi ya mkuu wa wilaya shilingi milioni 2, halmashauri ya wilaya shilingi milioni 15. Jumla shilingi milioni 29,212,000. Fedha hiyo yote imekwisha tumika. Fedha ambayo inahitajika ili mradi uweze kukamilika ni shilingi milioni 14,788,000. Nawasilisha.
Upande wa ilani ya utekelezaji. Ndugu zangu, kwa taarifa iliyosomwa na mtendaji, ni taarifa nzuri inaonekana, lakini niwapongeze wachangiaji wote walioanza na kuchangia, zikiwemo nguvu za wananchi pamoja na serikali yetu, lakini na taasisi zingine. Hongereni sana kwa michango yenu. Shughuli hii mimi nimeanza kuiona mwaka jana, tumekuja kamati ya siasa ukagua hapa. Kwa kweli hali tuliyoikuta si kama hii. Kwa kweli hatua mlioifikia sasa tuwapongeze, mmefikia hatua nzuri. Pe nafasi mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua, jana wangu, jaribu na wewe kuelezea kuhusu na mradi wa zahanati.
Mwenyekiti pamoja na msafara wako, wenyeji wetu wa kutoka kata ya Ugunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa zahanati, kwanza niungane na wewe kuwapongeza wananchi wa Mkuyuni kwa kazi nzuri walioifanya. Kwenye taarifa inaonekana mpaka hapa mradi ulipofika umetumia milioni 29. Mimi mwenyewe nimeanza kutafakari kwamba watu tungeweza kusimamia kiasi hizi fedha za wananchi na kutekeleza miradi ya namna hii ni jambo jema. Niwapongeze sana timu yako, mtendaji wa kata mmoja wote kwa usimamizi mzuri wa fedha. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hapa halmashauri ilileta bati zote kwa maana ya uwezekaji, lakini mradi huu kwa sababu wanaye mheshimiwa diwani wa kata yao Mheshimiwa Kala amekuwa mwakilishi mzuri wa wananchi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua. Muda mwingi amekuwa akiuzungumzia sana mradi huu, na kwa kuwa ulikuwa kwenye mpango na bajeti.
Mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Jafari Rufungija anaendelea kuushika mkono mradi huu wa zahanati ambapo halmashauri inaongeza milioni 50 ili kukamilisha mradi huu muhimu kwa wananchi ili kuwaondolea safari ndefu wananchi ya kutembea kufuata huduma. Tuliahidi zahanati kila kijiji, sasa tumetekeleza. CCM oye! CCM babalao! CCM tuko kazini.
Sasa tumepokea milioni 200 na wao wamesema kwamba wanahitaji milioni 15, lakini sisi tumekusudia kuleta milioni 50 kwenye mradi huu. Tunaamini milioni 50 zitakuja kufanya kazi ya kumalizia hizo milioni 15 na milioni 35 zilizobaki zisimamiwe kwa ajili ya uandaji wa thamani katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi yangu ni hayo, lakini niendelee kuwasisitiza kwamba mpeni ushirikiano mkubwa Mheshimiwa diwani. Tunamheshimu, anawakilisha vizuri, ndio maana mnaona 50 milioni zimepanga zije hapo mradi ukamilike na uanze kuwahudumia wananchi wa Mkuyuni. CCM oye!
Wa wilaya ya Kaliua Mheshimiwa Abel Busalama hapa anatoa neno la shukrani kwa mwenyekiti wa halmashauri ya Kaliua kwa jinsi wanavyotoa fedha na kusimamia fedha hizo kujenga miradi inayoendana na kiwango cha fedha.
Ambao unahitajika sana na wananchi.
Kwa hiyo ni kuwapongeza watu wote ambao wamechangia kwenye huu mradi mpaka sasa hivi na kuipongeza halmashauri yetu ya wilaya kwa jinsi tulivyoelezwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri kwamba zitaletwa milioni 50 hapa. Tuendelee kusisitiza zitumike vizuri kama ambavyo wametumia fedha vizuri mpaka walipofika hapa. Hata ALAT mkoa walipofika hapa walishangazwa na utekelezaji wa mradi huu kwa gharama nafuu. Watakiwa waanze ujenzi wa choo. Tumeshaanza? Bado. Kwa hiyo basi milioni hizo 50 zitakapokuja zitumike katika ukamilishaji.
Lakini pia mkuu wa wilaya anaendelea kuwakumbusha viongozi wa kijiji cha Limbula Siasa kata ya Ugunga kuendelea kutenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa sekondari pamoja na huduma zingine mbalimbali na kuwahimiza wananchi kuendelea kuchangia katika kujiletea maendeleo. Hapa anaeleza.
Meshatenga wapi?
Liko hapo chini ya mnada.
Liko chini hapo. Kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, wanahitaji kushikwa mkono sana. Ndio maana wapongeza kwa kuweza kuleta hizo milioni 50 kukamilisha hii ianze kutoa huduma. Lakini sasa mtendaji wetu wa kijiji na wakata, tuendelee kusisitiza ambao tumekuwa tukisema siku zote kwamba michango ya wananchi ni muhimu sana katika kukamilisha miradi. Kwa hiyo pamoja na watu mbalimbali ambao wameleta fedha na halmashauri itakavyoendelea kuleta, michango ya wananchi iendelee. Michango ya wananchi iendelee. Eneo hili halina tatizo la wananchi kutoa michango yao. Muhimu usimamizi wa fedha zao ziwe nzuri zaidi. Tunafahamu hawa hawajawa kijiji, lakini nao wajitahidi kulinda fedha wanazozichanga ili tuhakikishe kwamba utakapoanza kuzalisha vijiji vingine vipya, hii eneo la Mkuyuni lipate kijiji chake. Na njia pekee ni kubuni miradi na kuchangia kwenye miradi ya maendeleo katika eneo hili na kulinda fedha zake kwamba zinatumika vizuri. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Kwanza kabisa naomba nimpongeze mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kaliua kwa jinsi anavyotupa kipaumbele wa kina mama. Pamoja na kwamba zahanati hii imejengwa, hasa wahanga wakubwa ni sisi wa kina mama na watoto. Kuna hatua ndefu sana kutoka hapa mpaka Tuombe Mungu, karibuni kilomita 20, ambapo mama mjamzito au mama mwenye mtoto mchanga akiweza kuugua yule mtoto, inakuwa ni vigumu sana kumfikisha kule Tuombe Mungu. Mtoto inawezekana akafariki kwa sababu kwanza usafiri wa kutoka hapa mpaka kule Tuombe Mungu ni usafiri ambao ni mgumu mno. Kwa kweli naendelea kuipongeza serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, na ndio maana katika kauli mbiu yetu inasema chama imara, serikali imara, madaraka imara kwa wananchi. Asante sana.
Diwani wa kata ya Ugunga Mheshimiwa Sadiki Alfa Nikala anatoa neno la shukrani kwa jinsi serikali ya CCM ilivyowashika mkono na kuwanasua na tatizo lililokuwa likiendelea kuwakabili la ukosefu wa zahanati. Ama hakika CCM inasikia na kutatua kero za wananchi.
La siasa na kitongoji cha Mkuyuni, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na John Pombe Magufuli kwa msaada huu wa kutusaidia milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha zahanati hii. Ninaamini wananchi wangu wamesikia, na mimi nitatoa ushirikiano na tutashirikiana na wananchi kuhakikisha fedha hizi zinakwenda kama zilivyopokelewa. Lakini pia nishukuru serikali kwa kunipa ushirikiano mkubwa.
Tuna mapungufu ya madarasa, lakini wananchi wa eneo hili la Mkuyuni wana kitongoji kipya cha Kanyanya, wana mpango wa kujenga shule shikizi madarasa mawili. Nilikuwa naomba basi, kwa kuwa nao tuna wanafunzi ni wengi sana kwenye shule hii tulionayo, na hayo nilikuwa naiomba iwekwe kwenye mpango kazi ili tutakapoanzisha ujenzi wa madarasa hayo serikali iwe wazi kutusaidia, na ninaamini kwa serikali hii sikivu itatuchangia na itatusaidia kufanya hayo maendeleo ya kata ili tuweze kuwa kama kata zingine ambazo zinapokea maendeleo kwenye serikali. Ninawashukuru sana ugeni huku tufikia, mtupelekee salamu kuwa sisi tuko pamoja na wananchi na tuko pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
CCM, CCM.